Ya mwaka hadi mwaka wateja wanaendelea kuwa wengi zaidi. Kufika mwaka 2020 wateja walikuwa ni wateja 30 na kitu, lakini mwaka huu tumepandisha mpaka kupata wateja, jumla ya wateja ni 110. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa kabisa ambalo watu wanaendelea kuhamasika kuunganisha maji majumbani.
Kwa watu wanauelewa juu ya maji haya.
Kwa hiyo watu wameendelea kuwa na uelewa zaidi juu ya maji. Watu wengine tunawakuta maji yanatiririka, watoe taarifa mapema kwenye uongozi husika. Ofisi ipo hapa, ofisi ya kata tupo hapa, tumewasubiria hoja zao watuletee. Maana maji yanapokuwa yanadondoka, ina maana anapoteza maji. Sisi tunapoenda kumsomea mita zetu, anaona kwamba ametumia matumizi madogo, kwa nini bei unit imekuwa kubwa? Lakini kumbe yeye ndiye aliyeyasababisha yale maji kudondoka na kupotea maji mengi, kwa sababu uniti zetu maji yanapoendelea kutoka yenyewe inaendelea kujihesabu. Kwa hiyo wawe makini tu wateja wetu, tunawajali na tunawapenda, ili tuendelee kuwafungia zile koki ili maji yasiendelee kupotea. Ndoo ya ujazo wa lita 20 tunauza shilingi 35 tu. Ndoo bei elekezi tuliyopewa na mamlaka husika ambayo ni RUWASA, walezi wetu. Hiyo ndiyo bei elekezi.
Sawa sawa.
Wauza vituo au wasimamizi wa kwenye maeneo ya vituo wawe waaminifu, ni jambo la busara kabisa, kwa sababu uaminifu ndicho kitu kinachomfanya mtu aendelee kuaminiwa hata na taasisi yoyote, hata kuaminiwa na jamii, kwa sababu unapokuwa mwaminifu, wawe waaminifu, waridhike na asilimia zao wanazozipata kwenye mapato yao wanayoyauza kwenye vituo vyao. Kwa hiyo waendelee tu kuridhika na kile tulichowaelekeza, ili wananchi wasiendelee kuhangaika na kuuliza tena bei nyingine. Lakini bei elekezi ambayo ipo ni bei ya shilingi 35, ndoo ya ujazo wa lita 20. Naweza nikasema kwamba kwa kweli mwananchi ameweza kuhamasika sana tu kwenye upande wa kuendelea kuyatumia yale maji, kwa sababu wameshayaona kwamba yale maji ni safi na salama, kwa sababu yale maji kwanza tunayatibu, yanachukuliwa na sampuli zinaenda kupimwa na mkemia wa serikali, baadaye tena tunaletewa utaratibu wa namna ya utibiaji wa yale maji. Kwa hiyo waendelee kuyatumia yale maji, ni safi na salama kabisa. Lakini jambo jingine ambalo ninataka niwashauri kwamba hivi visima vyetu vya chini, kadiri mji unavyoendelea kukua, ina maana vile vyoo vinavyochimbwa vina mawasiliano na yale maji ya chini. Kwa hiyo yale maji ya chini si salama sana, wasiendelee kwa ushauri wangu kuyatumia kwa matumizi ya kibinadamu, kwa maana ni hatari katika maisha yao. Wanaweza wakapata maambukizi ya magonjwa mbalimbali, lakini kama wakiendelea kutumia maji yetu watakuwa wametumia maji safi na salama zaidi. Mimi ndo ushauri wangu huo, ninawaomba sana wananchi walielewe hilo kwamba kisima ambacho mtu anatakiwa akichimbe, anatakiwa endapo kama anahitaji kisima cha chini kitaalamu, anatakiwa aangalie mita 60 kutoka usawa wa choo, ndipo achimbe kile kisima chake. Lakini vinginevyo kama atachimba kama mita 20, 30, 40, atakuwa tayari yumo kwenye mfumo mzima wa vyoo hivi. Kwa hiyo mawasiliano ya choo na kisima chake cha maji ni mawasiliano ya moja kwa moja. Kama wao wanataka kujua kwamba kweli haya maji yanayo mawasiliano, anaweza akafanya utaratibu mmoja tu wa mfumo wa kuangalia yale maji. Alikuwa anayatumia yale maji yalikuwa matamu, lakini kwa baadaye yale maji yanaanza kupata chumvi. Kwa hiyo ile chumvi sio chumvi kweli, ni ule mkojo ambao unatoka kwenye choo na kufanya mawasiliano kuingia kwenye lile shimo la maji alilochimba pale.